Mkitaka mambo yenu yaende vizuri, misukosuko katika hii dunia ipo, mitihani ipo. Kwa hiyo nini cha kufanya? Allah anasema jisaidieni juu ya matatizo yenu kwa kusubiri na kwa kuswali. Swala, kwa nini kasema hivyo? Wa innaha lakabira, hilo ni jambo kubwa kwa mtu kuweza kusubiri na kusimamisha sala anapopatwa na matatizo. Wengi wao wanakimbilia kwa waganga, kwenda kutazamia na kwenda kuroga na mambo mengine. Wengi wachache sana wanaoweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakasema kwamba hapa nimeteleza, Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba nisaidie na unisamehe. Ndugu zangu katika imani, kwa nini ikawa sala ni kitu kikubwa sana? Hasemi msemaji, anayesema hivi ni yeye rafiu samaa bighairi amadin tarawunaha, ni yule ambaye ametuwekea ile mbingu mnayoiona juu, ameijenga pasi na kuweka nguzo. Nani mtaalamu wa kujenga madaraja pamoja na magorofa atakayeweza kujenga pasi na kuweka nguzo? Hata huu msikiti walioujenga wameweka nguzo pembezoni ili kushikilia paa, lakini paa ya Allah imewekwa pasi na nguzo. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yale ambayo yamekuja swigha yake kwamba kuna haki, kuna laana na kuna mambo makubwa yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, ukitaka kujua dhambi kubwa, hadithi zote zilizokuja, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharibul khamr, amemlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam mnywa pombe. Hadithi yoyote iliyokuja kwamba imelaani, basi hiyo ni dhambi kubwa. Ikiwepo na zinaa ni dhambi kubwa, ikiwepo na shirki ni dhambi kubwa, ikiwepo aklu riba ni dhambi kubwa, ikiwepo rashwa dhambi kubwa, ikiwepo ghiba, kusengenya, dhambi kubwa. Kwa hiyo madhambi makubwa yamewekewa vipengele vyake ili uvitambue kwamba hii ni dhambi kubwa. Na dhambi zingine zina haki min hududillah, zimewekewa haki hapa hapa duniani, yani zimewekewa adhabu. Mfano pombe, mtu akinywa pombe hadi yake apigwe fimbo 40.
Hotuba leo ni nzuri, imezungumzia mambo mengi, hususan kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutenda yale yote yaliyo mema.
Nini tunapaswa kufanya sasa sisi wengine ambao tumesikia?
Sisi wengine tuliosikia tunapaswa kuyatekeleza kwa vitendo, sio kwa maneno.
Mimi naitwa Athumani Kikeke. Kwa hotuba ya leo kwa ujumla imetupa wasaa mzuri kwa sisi Waislamu kuzingatia yale yote yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
Labda nini watu wanapaswa kutekeleza kutokana na yale yaliyozungumzwa leo?
Tunapaswa kuzingatia yale yote yaliyoagizwa na imamu wetu kwa ajili ya kujiweka sawa. Kwanza niseme kwa ajili ya mgeni wetu ambaye anatarajiwa kuja Ramadhani, ili tuweze kujiweka sawa kwa ajili ya kufanya ibada na kutafuta toba na radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa jina naitwa Mohamed Ramadhani Matendegu, ni mkazi wa hapa Mbeya. Naam bwana. Hotuba ya leo shekhe, tumejitosheleza kwa sababu viongozi wetu wa imani, viongozi wetu wa dini wanajitahidi sana kutupa elimu kwa ajili ya dini yetu, lakini pia wanatupeleka mbali zaidi jinsi ya kuishi na jamii zetu zinazotuzunguka, kwa sababu kama ujuavyo nchi yetu hii ni ya kila mtu na tunaishi katika jamii mbalimbali tofauti tofauti.
Kwa leo kwa kweli ni nzuri, tunamshukuru Allah kwa kutupa mashekhe wazuri ambao wanatupa elimu, kwa sababu ni elimu ya kiimani, vile vile kiuchumi. Hawachagui kwamba wanatupa maneno gani ambayo yanafaa kwa ajili yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.